Tusemezane juu ya safari ya Sayuni.
Ni mji mtakatifu, hata njia iwe ina shida, njoni tushauriane. Hata safari iwe ndefu, njoni tushauriane.
Matengano
Matengano ni silaha yake Ibilisi ya kutudhoofisha sisi ili tusimshinde katika vita vya imani. Jihadharini sana, umoja ndiyo nguvu yetu, matengano ni udhaifu.
Njoni
Tusemezane. Kwa hivyo wapendwa, ni asubuhi njema ambayo Muumba wetu ameweza kutukirimia neema yake tukaweze kuwa na nafasi nyingine ya kuweza kusemezana neno lake. Na siku ya leo tutaweza kuingia katika sehemu ya pili kuweza kutazama wanyama najisi katika Agano Jipya. Tunafahamu kwamba ndugu Paulo kuna maneno ambayo alinena na watu wengi wakakosa kuyaelewa, na pia Mwokozi wetu kuna mambo ambayo aliweza kuyanena na wengi wakakosa kuyafahamu. Na pia ndugu Petro kuna ndoto ambayo aliweza kuoneshwa na wengi hawakuelewa maana ya ndoto ile. Na hivyo katika sehemu hii ya pili tutaweza kuangazia mambo hayo matatu kuhusiana na maneno ambayo yalinenwa na ndugu Paulo na maneno yaliyonenwa na ndugu Petro na pia maneno yaliyonenwa na Mwokozi wetu. Hebu kwanza kabla tuweze kuenda zaidi, uone katika neno la Muumba wetu katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wake wa 20. Neno la Muumba wetu linatueleza vipi?
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Mesia Yeshua mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kwa hivyo neno la Muumba wetu linatueleza kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Yeshua Masihi akiwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo mambo ambayo yaliweza kunenwa na Mwokozi wetu na mambo ambayo yalikuwa yakitendwa na Mwokozi wetu ndiyo ambayo tunafaa kufanya, kwa sababu hata Mwokozi wetu alipokuwa na wanafunzi wake, wakati alipotaka kurudi kwa Baba, tunaona kwamba aliweza kuambia, ubatizo niliobatizwa mtabatizwa ninyi, na ubatizo huo mmoja, kikombe nilichokinyoya nanyi mtakinyoya. Kwa hivyo kama jinsi Mwokozi wetu alivyofanya, kwa jinsi hiyo tu ndivyo sisi nasi yapaswa tufanye. Hebu tuone Mwokozi wetu alikuja kuondoa sheria ama alikuja kufanya nini? Mathayo ni 5 mstari wa 17 na 18. Tuone kama kutafika wakati ambapo watu wataweza kubadilishiwa sheria ama Mwokozi wetu je, alikuja kufanya nini? Hebu neno litueleze.
Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Kwa hivyo Mwokozi wetu anasema hakuja kutangua torati au manabii bali kutimiliza. Mstari wa 18.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tumeweza kuona, yodi moja wala nukta moja katika torati hayataweza kuondoka hata mbingu na nchi zitakapoondoka. Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tunavyoona, wengi husema kwamba wakati Mwokozi aliweza kufa, mambo yale ya torati yaliweza kupita na wakati, lakini si hivyo, la hasha. Kama jinsi tunavyofahamu, jinsi kulivyonenwa na ndugu Paulo katika kitabu cha Waibrania 7:12 kwamba hebu tusomewe ili tuweze kupelekana. Waibrania ni 7 mstari wa 12, inasema vipi?
Waibrania 7:12.
Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Kwa hivyo wapendwa, sheria ambayo iliweza kubadilika ni sheria ya ukuhani peke yake, kwamba wakati ule tunaona kwamba Musa alipomaliza kuandika maneno ya sheria katika kitabu, aliweza kuwapa Walawi wawe ndio watakao kuwa wakiongoza wana wa Israeli kutumia kitabu kile. Na ikiwa mtu aliweza kufanya kosa lolote lile, kuhani alikuwa na sheria ambazo zinamweleza anafaa kuleta hii ama anafaa kuleta lile. Na pia katika jambo lile pia tunajifunza na kuona kwamba wakati mwingine ambapo ilipasa hukumu, kuhani angeongoza watu kuweza kufanya hukumu pia. Na hivyo wapendwa, sheria hiyo ikabadilika wakati Mwokozi wetu aliweza kuja hapa duniani akafa na kwa ajili yetu. Lakini si sheria ya wanyama ama amri za Muumba wetu. Hebu tuendelee sasa, turudi katika mada kuweza kuona wanyama najisi katika Agano Jipya. Tutaanza na Mwokozi wetu katika kitabu cha Marko. Marko ni 7, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3.
Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa.
Kwa hivyo tunaona pale kwamba Mafarisayo waliona wanafunzi wa Mwokozi wetu wakiwa wanakula kabla hawajanawa mikono. Mstari wa 3 ikatueleza vipi?
Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali,
Mafarisayo na Wayahudi wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali. Hebu tusomewe pia mstari wa 4. Hebu tuachane na hayo, tutarejea kwa maneno ya Paulo tukisoma mstari wa 4. Lakini kwa sasa tumeona kwamba Mafarisayo na Masadukayo hawawezi kula kabla hawajanawa mikono, na kwamba wanaona jambo hiyo kuwa ni unajisi. Hebu tusome mstari wa 19 hapo Marko, ambapo watu wengi hutumia kusema kwamba Muumba wetu aliweza kutakasa wanyama wote najisi. Lakini je, hapa ilikuwa inamaanisha vipi? Hebu tusomewe, alafu tutaendelea kujifunza zaidi.
kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Kwa hivyo Mwokozi wetu anasema kwamba hakimwingii chakula, hakimwingii mtu moyoni, kinamwingia tu tumboni, kisha chatoka kwenda chooni. Na kwa kusema hivi akavitakasa vyakula vyote. Hivi vyakula ambavyo viliweza kutakaswa na Mwokozi wetu ni vyakula vipi? Je, ni inahusiana na nyama? Kwa sababu tumeona katika kitabu cha Marko 7 hapo mstari wa 3 ama wa 4 sasa, tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali, na yako mambo mengine walioyapokea kuyashika kama kuosha vikombe na midumu na vyombo ya shaba. Kwa hivyo kulingana na andiko hilo tunajifunza kwamba samahani, kulingana na andiko hilo tunajifunza kwamba kile ambacho kiliweza kuwa kimetakaswa vyakula vyote ni vile ambavyo Mafarisayo walikuwa lazima wanawe mikono ili waweze kula. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo ili tuweze kufahamu zaidi. Mathayo ni 15 mstari wa 10 hadi 20. Neno la Muumba wetu likasema vipi?
Akawaita makutano akawaambia,
Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni.
sikilizeni mfahamu.
Ndiyo.
Sicho kiingiacho kinywani kimtoacho mtu na unajisi,
Sicho kimgiacho mtu kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali
mbali
Haleluya.
Amen.
Haiko sawa?
Sawa.
Samahani wapendwa, nafikiria iwezi rudi online. Ishatoka, ishatoka. Okay. Tuanze one. Tuanze one.
One.